Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mutabihirwa amesema ajali hiyo imehusisha lori na gari ndogo aina ya Mazda.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu majira ya saa 5 za usiku katika barabara ya Manyoni Itigi, kata ya Sanjaranda, tarafa ya Itigi katika wilaya ya Manyoni kulitokea ajali ambayo ilihusisha magari mawili. Gari mojawapo ni gari lenye namba za usajili T 860 DJH lenye tela namba T 162 CAJ aina ya Scania, mali ya kampuni ya Ngara Oil. Gari hiyo ilikuwa ikiendeshwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Sande Stefano, umri wake ni miaka 22, mkazi wa Ngara. Ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea mkoa wa Kagera. Gari hiyo iligongana na gari nyingine lenye namba za usajili T 240 DJB aina ya Suzuki Mazda, ambayo gari hiyo ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye alijulikana kwa jina la Solomon Lazaro, miaka 28, mkazi wa Manyoni. Na ajali hiyo ilisababisha vifo papo hapo vya watu wawili pamoja na majeruhi wawili. Lakini kati ya majeruhi hao mmoja pia aliweza kufariki wakati akiendelea kupatiwa. Chanzo hasa cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa lori, kwani dereva huyu alihama kabisa upande wake na kulifata gari dogo, hatimaye kusababisha ajali hiyo.
Aidha, Kamanda Mutabihirwa anatoa rai kwa madereva kufuata sheria za usalama barabarani.
Tunaendelea kuwasisitiza madereva wote wanaopita katika mkoa wa Singida kuendesha magari kwa kufata taratibu na sheria zilizowekwa barabarani. Endapo utaona kwamba umechoka, ni vyema ukapaki gari lako pembeni upumzike, ndipo uweze kuendelea na safari. Kuliko ni kulazimisha, matokeo yake unaenda kusababisha ajali na uharibifu kwa vyombo.
Kwa upande wao, mashuhuda wa ajali hiyo wanasimulia kile walichokiona mara baada ya ajali kutokea.
Yaani tulikuta hali ya yule, kuna mmoja alikuwa ameburuzika hapo hivi maeneo haya. Alianzia hapo mpaka pale. Huyo ndo alikuwa ameharibika sana kichwa. Baadaye kuna mwingine hata alikuwa amebanwa kwenye lile tenki lenyewe lilogonga hii kilikuu. Ndo alikuwa amebanwa kule chini kwenye matairi. Huyo kidogo alikuwa bado anapiga piga kelele ya msaada, ila alifariki tukiwa hapa hapa, bado hajapata msaada kwa sababu ile gari ilikuwa haiwezi kwenda mbele wala hairudi nyuma na amebanwa na tairi.
Tukakuta mtu mmoja akashaanguka hapa, wawili walikuwa hapo kwenye kibini wamebanwa, mmoja alikuwa yupo kwenye matairi ya tenki kule. Ndio tukaanza msaada, tukaanza hao ambao wamebanwa sana kuanza kuwachomoa, sababu tulikuwa tuko wachache. Tukaanza kuchomoa mpaka gari moja likaja ndio likatusaidia hapo kuvuta kwanza ili gari likae vizuri.
Kutoka hapa katika kijiji hiki cha Kitopeni, halmashauri ya Itigi, wilayani Manyoni, mkoani Singida, mimi ni Mika Ramadhani, EATV.